Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio yote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Natumaini wewe ni buheri wa afya kabisa kokote pale ulipo, ukiwa ndani ya Afrika au ukiwa nje ya Afrika, ukiwa Afrika ya Mashariki, lakini pia vile vile ukiwa hata nje ya Afrika ya Mashariki. Leo kuna mchezo mwingine tena ambapo kwenye lile ligi la kule nchini South Africa baadhi ya mechi zitakuwa zinachezeka. Mchezo mkubwa ambao leo tutakuwa tunautazama ni kati ya TS Galaxy dhidi ya Moroka Swallows, mchezo huu ambao utachezeka majira ya saa 12. Lakini ukiacha tu mchezo huo, kuna michezo mingine kadhaa ambayo itachezwa. Miongoni mwa michezo hiyo ni kuna Maritzburg United ambao hao watapambana na Black Leopards, lakini pia vile vile kuna mchezo kati ya timu ya Orlando Pirates ambao hao watavamiana na timu ya Bloem Celtic, lakini pia vile vile kuna mchezo mwingine kati ya Amazulu dhidi ya Sport, unaweza kuita Super Sport United, mchezo ambao yote itachezeka katika majira hayo. Tukijikumbusha tu kwamba katika ligi la South Africa kule ya timu ambayo mpaka sasa hivi inaongoza ni timu ya Mamelodi Sundowns tulioona katika moja ya mchezo wao ambao walicheza katika kombe hili ambalo linafahamika kama CAF Champions League na waliweza kupata ushindi wa goli 5-1. Ehe, sasa kitu ambacho leo hii tunakitazama ni juu ya mchezo huu ambao timu ya TS Galaxy watavamiana na timu ya Moroka na tunatarajia kwamba mchezo utakuwa ni mkubwa na mchezo ambao utakuwa na matokeo zaidi ya goli moja, kwa sababu timu zote zinavamiana, lakini zote zinafahamiana pia, na kila timu inatamani kushika nafasi ya juu ili mradi kuweza kukaa nafasi nzuri katika ligi kuu kule nchini South Africa. Kikubwa tu mimi nakukumbusha wakati wako ni huu, hebu kuwa na sisi kwenye kusubscribe, like na kucomment ili upate habari zetu kiundani kabisa, lakini pia vile vile uwe miongoni mwa wadau ambao habari zetu zinakuwa hazikupiti kwa wakati wowote ambao tutakuwa tunazi update. Mimi nakukumbusha tu fanya hivyo mara nyingi zaidi ili uwe wa kwanza mwenye kupata updates, matukio, lakini pia vile vile uwe wa kwanza kuwa na sisi katika kila story, ili mradi tukutupie link yetu kwa urahisi kabisa. Mimi nakukumbusha tena tena, fanya hivyo mara nyingi uwezavyo kama ukipata nafasi. Ebana, chao.